Nenda kachinje nguruwe huko uchagani huko.
Hii.
Uchote kuchinja nguruwe na nenepa nenepa kama maputo na lolote.
Sasa nikichinja nguruwe Blaza K, kile kisusio kile nakigandisha, alafu nakuja kukupa wewe.
Wewe.
Mama, kumbe uko hapo?
Eh, nimekaa hapa mwanangu.
Aya mama, mimi naenda tusheni. Sichelewi mama.
Baba yako mkali, hataki utoke.
Mama anajua sichelewi.
Aya, sawa.
Jamani. Maidia wangu unapunga upepo tu. Umeona kukaa ndani kama zindiko, umeona problem.
Najua uto ndani.
Wewe Ailini.
Ametoka.
Katoka na ngoma gani? Ametoka na ngoma gani unaniangalia sasa nakuuliza unamaanisha ameenda tusheni?
Kenda tusheni. Eh.
Haya kivipi umemruhusu mtoto aende tusheni?
Kwa sababu nimeona shule, ndio maana nimemruhusu.
Wewe acha ujinga, wewe mtoto amerudi baada ya pumzika, ajisomee somee, apitie pitie masomo aliyotoka na shuleni. Wewe unamruhusu tena aondoke aende tusheni? Wewe mwanamke wewe usinitafute matatizo. Mimi mwanangu nampenda, sawa eh? Sasa hivi watoto wanatekwa tekwa, wanafunzi sasa hivi wanachukuliwa chukuliwa ujue. Eh, hilo sakata hujalisikia wewe.
Najua. Nimelisikia mume wangu.
Shule za sasa hapo mnani, shule za sasa hapo wamechukuliwa watoto hapo. Wanatekwa tekwa. Alafu unamwacha mwanangu kaenda tuisheni. Wewe, ngoja nikamtafute, nikimkosa utajua mwenyewe.
Haya mume wangu.
Haya mwanangu hiyo vipi? Mimi njoo namba nipumzike nile ugali saa hizi la duniani. Naanza kutafuta watoto. Unamruhusu vipi mtoto atoke? Mtoto ule geti kali atulie, kirudi afike atulie.
Nisamehe mume wangu, nisamehe, nitamwambia siku hizi.
Ajisomee. Minywele kapitisha minyolo nyolo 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 una wazimu. Wale wako ni mkono.
Bailini, sijui maisha ya mpaka lini. Ukali kila siku, atakapokwenda akirudi ukali, akienda akirudi ukali. Sijui yataisha lini maisha haya.
Mzee Kingwendu.
Bwana mdogo Kiamba.
Ehe, kwema.
Bwana, kuna ukwema utoke wapi ukwema ndugu yangu?
Vipi tena?
Hakuna cha ukwema wala nini. Narudi nyumbani namkuta binti yangu hayupo.
Binti yako huyu unamjua mimi?
Ndio huyo huyo Ailini.
Ambaye atembei pasipo baba yake.
Ndio hapo sasa.
Ameanza lini kutoka bila baba?
Sina maana hata mimi nashanga.
Aisee, pole. Kwa hiyo
Ndo namtafuta. Hujamuona huko?
huko nikotoka mimi huko hapana. Sijamuona.
Hujamuona?
Yaani huko sijamuona. Labda ungeangalia hapo kwa sababu hapo kuna mashoga zake hapo.
Mbona inaonekana macho yako makavu? Unaongea ki macho yako makavu? Hivi unaongea ukweli? Kwani hujamuona kweli?
Kwa na mimi tena uniamini.
Kijana we, na mwanangu mzuri nampenda yule.
Eh.
Ha? Kiamba vipi?
Lakini wa shule.
Kiamba.
Eh?
Niache nimtafute mwanangu.
We angalia kwa mashoga zake huko, labda unaweza ukashangaa ukamkuta.
Na ukimwona huko mwambie babako nakutafuta, sawa?
Huko. Hamna shida.
Kokote uponapo.
Hamna shida.
Mwambie babako nakutafuta.
Haina shida. Mimi nikimwambia tu, nikimkuta tu namwambia.
Maana sasa hivi kuna watekaji.
Eh.
Kuna vijana wanateka wanafunzi. Mwanangu nampenda. Huyu Kiamba ana kama anaweza kujipiga nenda huko wapi? Kwani kama
Hey, Kingwendu.
habari bwana.
Kingwendu.
Baba.
Vipi mbona hai hai?
Ah, ndugu yangu we.
Yaani kama nyimbo ya Dully Sykes, hi baby hi, nikupe hai, vipi?
Ah, ndugu yangu we.
Nini tatizo?
Ah.
Mbona umevaa viatu vya shemeji?
Ngoja na mimi nikazi nikapalala hizi.
Tatizo nini? Mbona fast hivi?
Tatizo ndugu yangu, namtafuta mwanangu, binti yangu.
Mwanao?
Nampenda.
Mwanao nani? Irene?
Umenionea Irene wangu?
Nani?
Irene.
Yaani sijaelewa. Irene kapotea, Irene unamtafuta, Irene imekuwaje?
Bora hata ingepotea kwenye njia za kutatanisha.
Ndio.
Lakini alivyorudi shule tu mara moja akatoroka akasema naenda tuition.
Ah, tutioni.
Eh.
Ehe.
Sasa ndo namsaka mwanangu kila pembe simuoni. Kila pembe, kila ninayemuuliza anasema hapana.
Ndio.
Eh, sasa hujanionea wewe Irene wangu kweli we?
Sasa ngoja nikwambie, Blaza Kingwendu.
Mm. Mhm.
Unajua unajipa shida sana na tabu. Unauhangaisha moyo wako.
Kivipi?
Yaani kwa mfano, sisi hapa Tanzania tuna jeshi la polisi.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Jeshi la polisi ndio kazi zao.
Mm.
Za mtu akipotea kumtafuta ni wao, sio wewe.
Sasa jeshi la polisi kwani mwanangu kabakwa ama mimi na matatizo gani au mimi nina shida?
Sio swala la kubakwa.
Eh.
Kwa mfano mtu kapotea, wewe mali yako imepotea. Yaani jeshi ndio linahusika kumtafuta huyo mwanao tena ndani ya masaa 24.
Yaani katika zumbukuku ulimwengu uko huku wewe nambari 1 wewe.
Nakupa somo na niambia mimi zumbukuku.
Somo gani hilo? Mimi naomba ushauri kwako nende polisi, polisi mimi nina shida gani?
Sikiliza.
Polisi mimi natafuta polisi?
Sikiliza.
Au nimeua mimi nende polisi?
Oho.
Wewe nini wewe, nenda zako wewe.
Nenda kachukue arabii pale. Ukichukua arabii ndio utaanza kumtafuta, majeshi linaingia kati kumtafuta mwanao. Utahangaika hapa mjini. Ukimwona ngedere kafugwa.
Nenda kachinje nguruwe huko uchagani huko. Uchote kuchinje nguruwe na nenepa nenepa kama maputo na lolote.
Sasa nikichinja nguruwe Blaza K, kile kisusio kile nakigandisha, alafu nakuja kukupa wewe.
Wewe unawazimu nini?
Tena alafu nakupa na mbege.
Kampe shangazi yako kisusio na mbegu. Wewe una mimi mchaga.
Ili upate akili za kumtafuta Irene.
Nenda huko kaushauri wachaga wenzako mambo kijinga jinga hayo bwegeni.
Nenda polisi, go your police station.
Polisi mimi nimepigwa.
You are checking your baby you.
Una lolote. Bibi wako, mimi bibi wako unaona unashata kunitusi, si ndio?
Baby wako mtoto wako.
Wewe mchaga mimi napiga nitakukunguta wewe.
Nakwambiaje? Wewe unaweza kunichapa mimi? Wewe unaweza kunichapa mimi? Na kuwekea kichwa cha kitimoto mbele hivi. Zile pua zinakuangalia hivi.
Pua si dawa tu ile.
Dawa?
Ukichukua pua lake na bicho ukitia kwenye mfungo wa kitanda, mwanga kwanza kufati.
Kumbe unaamini kwenye kitimoto.
Nikiweka chini ya upungu. Na mimi na sisi sio kula sasa. Wewe bwegeni ni unakula mikiti moto.
Eti sio kula. Kumbe kwa hiyo ukiweka nenda.
Utapata minyoo. Kwenda huko. Kadanganya wachaga wenzako huko.
Sikiliza wewe, nakupa kitimoto, nakuwekea bichwa hivi.
Kale kitimoto huko. Unanepa tu ovyo ovyo.
Nakuwekea bichwa kitimoto.
Nenda zako huko. Bwege nini?
Wewe unapenda kitimoto wewe.
Nenda kauze nguruwe huko.
Mtoto kapotea unanikuja kunishtakia mimi polisi. Eti mtoto kapotea. Go your police station. You are talking about the nani lose report. Lose report ya kupotea mtoto wanakupa ile. Wale ndio ndani ya masaa 24 wanamtafuta huyo mtoto wako. Unanihadisia mimi polisi? Kazi ya polisi unanipa mimi raia. Go your police station.
Irene, naomba unielewe. Mimi nataka nikupeleke mbali sana ukale bata.
Nikwambie kitu shemeji.
Mbali wapi baby?
Shemeji. Anachoongea brother ukubali. Kwa sababu brother mimi namjua. Anaweza kukupeleka Indonesia, India.
Yeah.
Alafu siku hizi elimu inapatikana sehemu nyingi sana. Mtandaoni. Unaweza ukajifunza pia.
Kumbe kweli eh?
Yeah. Kwa hiyo usiwe na complication sana. Bro, it is your time.
Yeah. Okay. Umesikia huko?
Lakini mimi naogopa shule.
Aya. Sasa Irene, sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja baby. Sijui unanielewa. Watu wana download tu, hawana Google tu nga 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 mara mwa.
Ah, mimi ninachokwambia, huyu bro mimi namjua, afu ana mambo mengi. Chochote ambacho unahitaji ambacho unaona hakiwezi kufanyika, kitaweza kufanyika kwa wakati mwafaka na bila mashaka yoyote yale. Ah, mimi ninachokwambia.
Unasemaje?
Sawa, lakini babangu mkali yule.
Nataka nikupeleke mbali babako asikuone tena. Unasemaje?
Alafu bro, ndio tumekaa kwenye mazingira fulani vijao sana.
Alafu kweli mwanangu, nakubali sana mwanangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tufanye wengine naye ndani.
Oya, baby tuingie basi ndani.
Baby, mimi ndani naogopa.
Unaogopa nini bana? Tuingie bana.
Shemeji, acha woga bwana, ingia ndani.
Vipi bana?
Unaona jambo simple simple.
Simama bana.
Enyewe bibi, haya bibi. Bibi mwanangu inakuwaje nyinyi? Eh? Mimi namtafuta mwanangu, wewe mwewe unatafuta mwanangu, kwa nini ndo unaniharibia mtoto wangu, si ndio? Kwa taarifa yenu sheria lazima ifuate mkondo. Napiga simu polisi sasa hivi mkamata pumbavu nyinyi. Shanti nini? Wewe. Kwa nini unaniaibisha? Eh?
Baba wale marafiki zangu baba.
Una urafiki gani na mtoto wa kiume? Kuna urafiki upi na mtoto wa kiume?
Wale Naonaga shule baba.
Halafu wewe mtoto kumbe siku nyingi sijakutia bakora, muda mrefu ndio maana hata dharau eh. Sasa ngoja nakutia bakora, twende nyumbani nikakutie bakora mbele ya mamako. Mamako hapa anakuangalia anakutia bakora.
Baba naomba unisamehe.
Demiti na wale wako mamako aingilie, twende huko. Nikusamee nini mtoto bichu bichu hamna kitu, mimadi mitupu, shenzi mkubwa wewe. Kwa sababu babako wewe mtafanya kama ni jinyonge wewe mjinga wewe.
Baba naomba unisamehe.
Utafanya kama ni jinyonge mjinga wewe shenzi wewe. Au ni jinyonge? Pumbavu nini?
Hapana baba usinyonge, nisamehe.
Sasa tena ningekutie bakora mbele ya mama yako mzazi anaona na ole wako kugombeleze twende.
Baba nisamehe, sirudi tena.
Pumbavu, twende. Twende wewe.